Official Mke, umezishuhudia dakika zote 90 kati ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons na Simba akiondoka na ushindi wa goli 3, Prison akiondoka pasina chochote kwa siku ya leo. Kwa upande wako dakika 90 zilikuwa za namna gani kwa Simba Sports Club?
Yaani dakika 90 zilikuwa za moto, dakika 90 zilikuwa za raha. Chama anaendeleza kutupa sisi raha wana Simba. Kafunga goli lake safi. Yaani mimi namshangaa Chama. Yaani magoli yake sio anatoa wapi? Yaani magoli yake ya kijini jini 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 jini.
Kijini.
Ya kijini. Yaani Chama anafunga magoli ya kijini.
Vipi?
Goli alofunga hapa mtu mwingine hawezi kufunga. Lakini kachungulia kaona kipa katoka, kachopu mpira ule kafunga. Yaani magoli yake kwa kweli Chama, da, I say Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu Chama.
Ameshaanza kulinganishwa na Allan Okello hivi sasa.
Kulinganishwa kivipi?
Jana wasikia kwamba Allan Okello na yeye sasa hivi anaingia kambani, Allan Okello anatoa assist, Allan Okello naye man of the match.
Chama kama Chama atabaki kuwa Chama. Huwezi kumlinganisha Okello na Chama. Chama kaja hapa Tanzania huu unafika mwaka si wangapi? Yaani huwezi kumlinganisha Okello kamweka na Chama. Chama ni namba nyingine. Kwanza nakuomba kabisa mwandishi wa habari, hem teunga kauli yako.
Kwa hiyo wanaosema hivyo unawaambiaje?
Yaani wanaosema hivyo wanamkosea Chama na wanakosea mpira wa Bongo. Kwa sababu Chama kama Chama atabaki kuwa Chama. Chama na magoli yake ya kuwafurahisha wana Simba, na Chama ana magoli yake ya kusema kwamba mimi nafunga goli hili nionekane mimi ndo Chama ambayo nimetoka huko wapi sijui wapi kwao nani wapi Zambia. Umeona? Huwezi kumlinganisha na Okello. Yanga wanatafuta tu furaha, lakini furaha hawezi kuipata. Kwa jinsi Chama anavyotufanyia, yani watateseka sana. Alafu ukiangalia ule mchezaji katoka kwao. Yaani hicho ndo kitu ambacho kinachowauma. Kwanza kawafunga goli la dunia. Pili, hizo tuzo anazichukua kila siku. Kila mechi anafunga. Hivyo unafikiria nani anaweza akamsema Chama? Chama hawezi yaani Chama paka anazeeka anafunga magoli.
Mpaka anazeeka.
Mpaka anazeeka Chama anafunga magoli.
Lakini kwa namna ambavyo umewashuhudia Simba na umemshuhudia na mwalimu wenu Steve Barker, kwa namna alivyouendea mchezo, rotation kubwa ya kikosi, nini ambacho wewe umekibaini kwa siku ya leo kwenye kikosi cha Simba?
Kilichoniuzi mimi, kocha ameshaona goli tumefunga 3, akarelax, akaona basi tushafunga point 3 ndo muhimu. Lakini kimpira sisi wana Simba au sisi mashabiki wa Simba tulitamani tuwafunge goli nyingi. Sababu tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga goli hata 8. Sababu dakika ya 40 tushafunga goli 3. Mpaka tunaingia kipindi cha pili sisi tuna goli 4. Kwa hiyo kipindi kile cha pili tulikuwa tuna uwezo wa kumuingiza Mpanzu, Kibabage, Aura, yaani wachezaji wale wote ambao tuliocheza nao dabi tukaonyesha kwamba kiwango kizuri, tulikuwa tuna uwezo wa kuwaweka na tukapata magoli. Lakini sisi tuna tabia ya kurelax. Tukishapata goli 2 3 basi tuna relax. Leo tumeshinda goli 4. Kocha akaona sio mbaya, aweke wachezaji ambao hawapati nafasi, au wakina Semfuko wamecheza, kina Chasambi, umeona madogodogo wengi tu wamecheza. Lakini hiyo ndo mpira ulivyo, na kocha mwenye viwango lazima abadilishe mfumo wa mchezo, na lazima kila mchezo mchezaji anatakiwa apate nafasi, na ndio maana leo tumeona wachezaji tofauti tofauti wamepata nafasi ya kucheza game.
Tumezishuhudia tuzo kutoka BMT, Baraza la Michezo Tanzania, na kwa upande wa wekundu wa Msimbazi mmechukua tuzo ya klabu bora mwaka 2025. Kwa tuzo hii Simba alikuwa anastahili
Anastahili.
kivipi?
Anastahili kwa sababu gani? Yaani sisi kwanza ndio maana tulipewa sisi tunzo ya mashabiki bora Afrika. Pili, sisi ndio mashabiki ambao tunaojua kuvumilia shida zote, raha zote. Huu msimu karibia unaenda watano. Simba si hatuitupi. Na ukiangalia kwenye media, kwenye vyombo vya habari, sisi wana Simba ndo ambao tunaongea na tunaipa support timu yetu. Umeona? Wewe umeona juzi Simba Yanga tumemfunga nani Mapinduzi. Umeona mechi ya juzi tumecheza nao Samuel dabi ya pili, mashabiki hawakuwepo. Lakini sisi kama sisi tupo pamoja na timu. Sisi hatujalishi tumefungwa na Yanga msimu mara 6, hatujalishi Yanga kachukua msimu mara 4. Sisi uwanjani tunaenda, jezi tunavaa, tiketi tunakata, na kama hivi unavyotuona tunapendeza na jezi zetu, sio shida zetu. Acha tuzo zije, na sio hiyo itakuja mpaka tuzo ya dunia.
Lakini hicho ndo kigezo cha Simba kuwa timu bora au klabu bora kwa mwaka 2025.
Hata ndani ya ndoa ukishamuoa mwanamke akivumilia shida zote, anavumilia njaa, anavumilia kula matembele, anavumilia kula dagaa, anajua ipo siku nitafanyaje, nitapata. Kwa hiyo ndio sisi tulivyo. Sisi tunavumilia misimu yote, ipo siku na sisi tutakuja kuchukua ile kombe.
Lakini Young Africans wanaona kama hamkustahili hivi kupata hiyo tuzo ya klabu bora. Angalikuwa hamna kombe lolote mlolipata 2025.
Sasa kama hao wanasema sisi sio haki yetu, basi waichukue wao. Au si ndio wanaocheza mpira wa haki? Sisi tunacheza mpira haki. Sisi hatutaki kudhulumu mtu. Sisi tunacheza mpira kwamba hapa tumepangiwa leo room yenu hii, mtaingia kwenye room. Hatuna mambo ya kusema kwamba eti kukimbia room uende ukapange nyumba ya jirani. Sisi mambo hayo hatuna. Sisi tukishapangiwa hapa hapa. Na ndio maana hii itawatesa sana. Yaani Simba atabaki kuwa mashabiki bora na itabaki kuwa timu bora. Msimu huu sisi tushaongoza kwa kila kitu. Hawezi kutufikia kwa chochote. Yaani hata akichukua huo ubingwa na wachukue tu.
Unaziona wapi mbio za ubingwa mara baada ya kushinda dhidi ya Tanzania Prison?
Yaani bado uwanja sisi tusharudi. Si walisema jana sisi tunatoka suluhu hapa tunafungwa. Leo tumetoka goli 4. Sasa kati ya wao waliofunga goli 3 na sisi tuliofunga goli 4, nani mwenye uwanja?
Kwa sasa hivi mnaanza kushindana kwa magoli.
Yaani sisi ndio mwenye uwanja kwa sababu sisi tumefunga goli 4. Nani sasa anaweza kusema kwamba uwanja ni wa kwao? Sisi ndio uwanja wetu, tuna goli 4 tumewatandika na tumetaka tu. Tungesema tuwatandike tu tuna uwezo wa kuwafunga hata goli 8.
Hata goli 8.
Hata goli 8 tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga.
Mchezo mwingine ni mchezo mgumu dhidi ya Mashujaa. Pengine mwalimu ndo maana ameuendea mchezo huu kwa rotation ya kikosi.
Hakuna mchezo mgumu kwa timu hii ya Simba sasa hivi. Yaani timu hii kwanza mimi naona kuchelewa hata klabu bingwa yani. Yaani klabu bingwa msimu unaokuja itakuwa bonge moja, yaani bonge moja la timu. Yaani ninavyoiona Simba itakuwa bonge moja. Jamani, jamani, yaani tuombe uhai. Bonge moja la timu linaenda kucheza hapo klabu bingwa. Ndio atakuja kujua Simba huyu ndo yule au Simba huyu ndo yule. Na kocha wetu yule yule, na wachezaji ni wachache sana ambao tutaofanyaje? Tutoa badilisha au tutoa acha.
Lakini vipi kwa Young Africans kwa namna ambavyo inashinda mechi zake, amkati tamaa kwenye mbio za ubingwa?
Nani?
Young Africans.
Young Africa acha ashinde tu mechi, kila mtu anashinda mechi zake. Kila mtu anashinda mechi zake. Walisema Chama ni mzee. Alafu nilisahau. Sio kumdhamini Mheshimiwa Waziri wa Michezo Paul Makonda, nani Makonda Kasema kwamba Chama inatakiwa awe mchezaji rasmi wa Tanzania. Kwa hiyo tuko yani apewe uraia.
Apewe uraia.
Kwa process zote zinafanyika kwa sasa hivi Chama tunamtafutia jina la kuwa Mtanzania. Yaani Chama kwa sasa hivi tunasubiri tu muda tutatangaziwa aende tushirikiane katika AFCON msimu ujao 2027, twende tukakipute pale uwanja wa Taifa. Aende akakipute kwa timu yake ya taifa ya Tanzania. Chama anaenda kucheza timu ya taifa ya Tanzania. Chama tunambadilisha jina, jina yake litakuwa sijui ndo nani, lakini Chama hilo hilo tutaweka kifupi.
Kabila lake mtampa?
Kabila sasa, kabila ndo tutamchagua kama Mdengereko au Mzaramo.
Shukrani sana.
Asante.